Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na tumelizia mabadiliko. Naitwa Samson mimi, maarufu K. Sawa bwana. Tumelizia mkutano mkuu kwamba mwenyekiti wetu hatukubaliani na yeye kujiuzuru, kwa hiyo mkutano mkuu umelizia. Cha pili tumelizia mabadiliko katika klabu yetu ya Yanga Africans. Sawa bwana. Kuna lingine mnalo nataka kuniuliza?
Wanachama, inaonekana mmetoka mkiwa kama mnazozana fulani hivi juu ya hiyo ajenda ya mwisho ya mwenyekiti wenu
Of course kilichotokea nadhani ni meza imeshindwa kudhibiti mkutano, kwa sababu taarifa katika ajenda zilizokuwa zimeandaliwa leo, taarifa ilikuwepo mojawapo ni ya kuhusu nani? Mwenyekiti wetu. Kwa hiyo mwenyekiti akatupa taarifa, lakini kwa katiba yetu ya Yanga inasema hivi, kujiuzuru kwa mwenyekiti, ile barua ilitakiwa isomwe ndani ya mkutano mkuu ili mkutano mkuu upige kura ya kulizia aidha mwenyekiti ajiuzuru asijiuzuru. Lakini tunashukuru makamu wetu mwenyekiti ameweza kulisolve, amewauliza wanachama na wanachama kama wangapi wanalizia mwenyekiti aondoke ajiuzuru au wangapi wanalizia mwenyekiti aendelee kuwepo. Wanachama wote wamelizia kwa kauli moja kwamba wamekataa kujiuzuru kwa mwenyekiti wao Bwana Yusuf Manji, na tunamtambua kama mwenyekiti wetu.
Na wanamtambua Manji kama
Na kinachowafanya mnasema kwamba kamati yenu ya utendaji inapindisha pindisha inashindwa kwenda straight ni nini?
Haya ni maneno, unajua katika hii ni klabu kubwa, ni maneno mengi yanaweza yakatokea, lakini tumeamaliza, hakuna tatizo lolote, tumefanya makubaliano makubwa, hakuna ugomvi wowote.
Hakuna chochote bana dadangu. Lakini mambo yote yako sawa, tumekubaliana, wala hakuna chochote.
Yanga imebaki ni moja na itabakia moja maisha yote.
Na endapo mwenyekiti wenu akigoma
Tunataka aje mwenyewe kwenye mkutano wa wanachama.
Atakuja tena kwenye mkutano wa wanachama.
Sisi nia yetu sasa hivi mwenyekiti aje kwenye mkutano wa wanachama, kwa sababu washabiki kamati ya utendaji imeshakupeleka maamuzi yake, baraza la dhamini limeshaenda kuonana naye. Sisi kama wanachama ambao tulimchagua kumpa dhamana ile hatujamuona. Kwa hiyo sisi kama wanachama tutakubaliana naye endapo atakuja kwetu sisi.
Na hizi taarifa kwamba Abbas Tarimba anataka kuchukua nafasi yake, kuna baadhi ya wenzenu wametoka humo wanakataa.
Hapana, wao wameelewa vibaya. Basi Tarimba imeundwa kamati ya kufanya usajili na kuhakikisha timu yetu inakuwa strong. Katika ile kamati wako watu 11, Abbas Tarimba ni mwenyekiti. Abbas Tarimba mkumbuke ni mwanachama wa Yanga. Sawa, yeye amekuja kama mwenyekiti, ameongea vitu kutoka moyoni mwake. Kumbuka Abbas Tarimba yeye ni mwenyekiti wa SportPesa. Sawa, mkurugenzi. Leo ni finali SportPesa. Kwa kuipenda Yanga, Abbas Tarimba ameacha finali, amekuja kwenye mkutano. Abbas Tarimba huyu leo amefiwa na ndugu yake. Maiti imeshaondoka. Yeye amekuja kwenye mkutano wa Yanga ili kuja kueleza alichonacho kwenye Yanga. Abbas Tarimba hahitaji kuwa mwenyekiti. Abbas Tarimba ni mwenyekiti wa kamati maalum ambayo ina watu ambao mnafikiri mshaambiwa.
Na uongozi kujitoa kwenye michuano ya Kagame, kama wanachama mmebariki.
Wako right sana, wako sahihi kabisa. Sisi wanachama wote tumeungana nao. Wachezaji wamecheza 3 years hawajapumzika. Kusudi unanielewa? 3 years hawajapumzika. Leo hii tucheze hata leo umesikia KCC nao wamejitoa. I hope hata Gor Mahia atajitoa. Sisi tumeshasha miaka 3 wachezaji wanacheza continually hawajapumzika. Ile CECAFA anatafuta pesa, tucheze ile mashindano, baada ya siku 3 twende tukacheze na Gor Mahia. Ila timu unaiandaa lini?
Tuna sababu nyingi za kujitoa.
We are tired guys. Mtusamee, sorry.
Yote kwa yote, unawaambia nini wapenzi wa Yanga?
Thanks. Yanga ni moja na Yanga iko moja tu duniani, hakuna nyingine. Yanga iko hiyo moja tu duniani.
Tunamtaka Manji.
Isipokuwa Manji lazima awepo Yanga
Manji
Kweli ulivyopo.
Afrika.
Na ajenda kubwa iliyokuweko kule ni Manji arudi kilabuni haraka sana. Basi hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti
Aje mbele yetu akatae mbele yetu.
Manji amekaa pembeni.
Manji ndio tunamtambua kama mwenyekiti wa Yanga mpaka sasa hivi.
Tunamtaka Manji aje hapa tueleze yeye mwenyewe. Akitueleza tuna hao viongozi wenyewe walikuwa pembeni wamekaa kwa mapenzi yao na wakuja kwetu, wangekuja kwetu tungewajadili.
Mnamtaka Manji na sio viongozi wengine ambao wameshakaa pembeni.
Lakini nataka Manji aje kwetu, sisi ndio tuamue tunamtaka au tumtaki. Lakini sisi ndio mwenyekiti wetu na ndio tunamtaka. Yeye kama aliwaomba wao.
Na kwa kukuongezea tu mwandishi wa habari, barua yake ameomba kujiuzuru.
Wao walimkatalia. Sasa kama walimkatalia, sisi bwana hajaja kutuambia.
Kama mwenyekiti wa matawi
Waje kutuambia tukatae.
Sisi wanachama ndio tunamtaka Manji.
wakakataa, kamati utendaji kakataa, tulikuwa tumebaki sisi wanachama, na sisi kwa kauli moja tumekataa.
Waseme agenda kwenye uongozi.
Mwisho habari.
Tunamtaka Manji. Tunataka Manji. Tunataka tusikie kauli yake.
Tunamhitaji Manji arudi.
We want Manji. Manji, Manji.
Hata hakuna mwingine kumtamkia Manji, ni Manji mwenyewe atamke kwamba mimi ndio sitaki.
Si vinginevyo.
Tunataka tusikie kauli ya Manji.
Si vinginevyo.
Tunamtaka ni Manji, kauli yake mwenyewe.
Si vinginevyo, tunatia Manji tumuelewe mtu mwingine yoyote.
Manji ana mdomo wake, Manji anapenda Yanga, Manji ni mwana familia wa Yanga. Kwa hiyo Manji ataongea mwenyewe kama hayuko tayari, lakini sio asemewe na mtu mwingine. Kwa hiyo kama hivi asiongelee na mtu mwingine, aje Manji mwenyewe atutamkie.
Na ongee kwenye mkutano mkuu kama huu. Sio ameongee kutupa taarifa tu.
Naomba na mimi. Okay. Kijana mlika hapo. Naongea kwa niaba ya wanachama wa Dodoma, mkoa wa Dodoma, nikiwa kwa mwenyekiti wao, ni kwamba maamuzi ya leo mkutano mkuu ya kuamua kwamba mwenyekiti wetu wa zamani arudi ni mazuri, tumeafiki wote. Na wenzangu kule Dodoma naambia kwamba tumeshamrudishia Manji kama kawaida ni mwenyekiti mpaka muda wake itakayofuata baada ya uchaguzi. Pia kamati zilizoundwa kwa ajili ya kufanya usajili halisi wote mmeunga mkono ukiongoza Tarimba. Yangu ndio hayo, asante sana.